Anasema inna min afdali ayyamikum yaumul jumua, hakika katika siku zenu bora, siku tukufu ni siku ya Ijumaa. Hii siku ambayo leo tupo kwa Waislamu ni Idul Muslimin. Ulama walipoitafsiri hadithi hii waliongeza mambo na kuzungumza ubora wake kwa ahadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume. Fihi khuliqa Adam, kwanza siku hii ndiyo siku ambayo baba yetu Adam aliumbwa, hii siku ya Ijumaa. Wafihi, na katika siku hii hii ya Ijumaa, udkhila aljanna, aliingizwa katika ile pepo alipoambiwa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ilikuwa siku ya Ijumaa. Wafihi ukhrija minha, na katika siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndiyo siku ambayo alitolewa kule peponi. Wafihi qubid, na katika hiyo hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo baba yetu Adam roho yake ilichukuliwa akafishwa. Wafihi taqumu saa, na siku hii hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama, dunia itamalizika. Hii siku ni kubwa, lakini ukubwa wake uko wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fiha sa'atan, hakika katika hii Ijumaa kuna saa. Ma min abdin muslimin yuwafiquha wa huwa qa'imun yusalli yasalu Allah ta'ala fiha shay'an illa atahu iyyahu. Anasema hii siku ya Ijumaa kuna saa moja tu, hiyo saa inaitwa saatul ijaba, saa ya kupokelewa maombi bila ya kupingwa. Ukibahatika wewe Muislamu kukutana na saa hiyo, unamuomba, unasali Mwenyezi Mungu, unamuomba katika saa hiyo, anasema Mungu atakupa unachokitaka. Allahu akbar. Angalia, hii ni ofa maalum katika siku ya Ijumaa. Lakini hiyo siku, hiyo saa ipo katika kiasi gani cha saa 12 za mchana wa Ijumaa au masaa 24 katika siku ya Ijumaa, ambayo inaanza magharibi ya siku ya Alhamis, ambayo sisi tunaita siku ya Alhamis. Kisha jua likishazama, Ijumaa pale inaingia. Mpaka sasa hivi kumesha kucha, Ijumaa bado, mpaka kuzama tena kwa jua, Ijumaa imekwisha. Sasa tunaingia katika siku ya Jumamosi, ule usiku ambayo ni siku ya Ijumaa tunauita Lailatu Sabt. Iko wapi saa hiyo ambayo Mtume anasema la yuwafiquha alabdu yusalli qaiman yusalli yasalu Allah illa atahu iya a'tahu ma yurid? Ukiafikiwa unasali katika saa hiyo, unamuomba Allah, Allah atakupa. Ulama wetu wamekhtalifiana sana juu ya saa hii ni saa gani, iko wapi? Wapo waliosema kisha kuwa asubuhi tu jua limeanza kuchomoza siku ile ya Ijumaa, ndio saa yenyewe iko pale. Wengine wakasema ni baina tului alfajri ila an tartafia ash-shamsu qadra rumhin, ni pale kisha kuwa jua limechomoza lakini limenyanyuka kidogo. Wengine wakasema ni wakati adhana ya mwanzo itakapotolewa. Wengine wakasema ni adhana ya pili itakapotolewa. Wengine wakasema ni pale imamu anapopanda kwenye mimbar. Wengine wakasema ni baada ya jua kuzama katika siku ile ya Ijumaa. Wengine wakasema ni pale kipindi cha sala ya alasiri, saa ya mwisho baada ya sala ya alasiri. Alhasili, ikhtilafu ni kubwa, lakini ziko kauli 11 ambazo hizi ndio mu'tamad, wapi saa ya ijaba ipo. Lakini katika hizi kauli 11 zipo kauli mbili ambazo ndio zenye nguvu sana kuliko zote, kwamba saa ya ijaba iko pahala gani, na imesimuliwa katika hadith sahih. Kauli mbili hizi, moja katika hizo ndio sahihi zaidi kuliko nyingine, yani imeishinda nguvu nyingineyo. Ni nyakati gani hizo za sala za wakati wa ijaba? Anasema ni ule wakati ambao imamu amepanda kwenye mimbar mpaka kumalizika kwa sala ya Ijumaa.
Hiyo ndo saatul ijaba. Sasa Mtume kasema la yuwafiquha alabdu, akiafikiana nayo mja qaimun yusalli, amesimama. Kusimama kusali haina maana kwamba lazima uwe katika sala. Mtume alituambia ukitoka nyumbani kwako, ukitawadha, una nia ya kwenda msikitini kuswali, wewe uko katika sala. Kwa hiyo ukidondoka kule kwa bahati mbaya ukaanguka, wewe umekufa katika sala, kwa mujibu wa maneno ya Mtume kwamba maadamu umetawadha unaenda msikitini kuswali, wewe unahesabiwa uko katika sala mpaka umalize. Kwa hiyo hata ukiwa umekaa saa hiyo ikakuafikia ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu, sio lazima uwe umesimama unasali, wewe uko katika sala, Mungu atakuitikia maombi yako. Huu ni wakati ambao imam khatibu anapanda kwenye mimbar mpaka sala kumalizika. Kauli ya pili ni baada ya sala ya alasiri mpaka jua kuzama, pale ndiyo kuna saatul ijaba. Ndio maana ukichunguza sana wazee wetu zamani walivyokuwa wacha Mungu, siku ya Ijumaa baada salati al-asri walikuwa wengi hawatoki msikitini mpaka magharibi jua linazama, kwa sababu wanajua hapa kuna saa ya kujibiwa maombi. Na kauli hii wanasema ulama na shurahul hadith, ndiyo kauli ambayo vile vile ina nguvu sana. Hizi kauli mbili za mwisho nilizozitaja, kupanda khatib mimbar ambao wengine wameikamata hii ndio sahihi, na baada salati al-asr. Alhasil, zote hizi zimewekwa katika tofauti ya mapokezi ili ujitahidi wewe uitafute saa ya kujibiwa maombi ili uitikiwe. Siku hii ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana Waislamu tuiheshimu kwa kutuambia maneno hayo. Kisha yeye mwenyewe alikuwa akionekana anatoa baadhi ya mambo ya ziada kuwaambia Waislamu kwamba kukoga ghuslu ya jamaa, ghuslu ya Ijumaa katika siku hii ya leo ni wajib. Ghuslu aljumaati wajib ala kulli muhtalim, yani kila baligh akoge josho maalum katika sala ya Ijumaa kwa ajili ya kujisafisha. Ndio maana katika hadithi nyingine inasema man ightasala fi yaumi aljum'ati ghusla aljanaba, mwenye kukoga siku ya Ijumaa josho kama la janaba, kama vile mtu anajisafisha janaba, unakoga mwili mzima, unagusa maji, unatoa uchafu wote katika mwili wako. Anasema thumma raha fi saati alula fakaannama qaddama badana, kisha akaenda zake mapema msikitini saa za mwanzo, ni kama aliyempa Allah sadaka ya ngamia. Saa za mwanzo ni zipi? Ulama pia wamekhtalifiana sana. Alikuwa mradi wake saa za mwanzo, saatul ula, je, ni saa 1 asubuhi? Nani anaweza kuja msikitini siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi? Hata mfunguaji wa msikiti hajafika. Saa 2, saa 3, saa 4, wanasema hizi ni saa zimo katika ule wakati wa Ijumaa ambao zinaanza katika nyakati zile zile za Ijumaa, yani wakati wa zawal. Wengi wao katika ulama wanasema zinapatikana pale, ni saa zinawezekana hizi saa zote 4 au 5 au 6 zilizotajwa zikawa zinapatikana ndani ya muda wa saa 1 tu katika kipindi kile cha kuingia wakati wa Ijumaa, ambao Mtume anasema kuna wakati wewe ukifika katika sala ya Ijumaa unaingia msikitini, malaika hawapo tena, kwa sababu Mtume anasema hivi, tukiingia msikitini kuna malaika wanaandika majina ya wenye kuingia. Unapata ubora na fadhila ya kusajiliwa na malaika katika mabuku yao. Anasema fa idha kharaja al-imamu, anapotoka al-khatibu, kharaja al-khatibu, anapotoka yani anapoingia sasa kuingia katika mimbar, insarafu, na wao huondoka milangoni na kuacha kusajili, yastami'una dhikr, nao wanakwenda kusikiliza khutba. Ni wangapi katika sisi huwa hatuingii katika madaftari ya malaika katika siku za Ijumaa? Kwa sababu wengi wetu huwa tunasubiri, tunasikia dua hiyo alafu ndo tunaenda msikitini. Ile kupeleka badana, ngamia tunakosa, bakara saa ya pili ng'ombe tunakosa, kabshan saa ya tatu hata mbuzi hata kondoo tunakosa, saa ya nne hata kuku tunakosa, baidha basi angalau yai pia tunakosa. Tunakuja bado dakika 5 imamu kumaliza khutba, Tunaona kwamba hakuna umuhimu wa hizi nyakati za kukaa mtu katika sala ya Ijumaa. Kuna umuhimu mkubwa hapa, kwa sababu unakosa vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipa kipaumbele siku ya Ijumaa, kwa sababu ni idi yetu Waislamu. Lakini pia ndugu zangu, ikiwa kuna ubora katika siku ya Ijumaa kwa sababu ya saa ya kujibiwa maombi au mambo mengineyo yaliyotajwa na Bwana Mtume, lakini kumi hili la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan nalo lina ubora wake. Faqad ruwiya ani nabii, qad ruwiya, imepokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu kana idha dakhala al-ashru al-akhir min Ramadana, ilikuwa ikiingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ahya lailahu shadda mizarahu wa aiqadha ahlahu. Mtume alikuwa akifanya mambo matatu kiingia kumi la mwisho, yani siku 10 za mwisho za Ramadhan, kana yuqidhu ahlahu, anaamsha watu wa nyumbani kwake, wake zake, msilale, wakati ndio huu wa kujitupa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujipinda katika ibada, hakuna kulala kumi la mwisho. Kisha jambo la pili, anajifunga mkaja, shaddu mizar, kwamba anafunga nguo zake vizuri, kinayata anil jiddi wal ijtihad. Kana yajtahidu fi ashri al-akhir ma lam yajtahid fi ghairihi fi Ramadan. Hadithi nyingine hiyo anasema Mtume alikuwa ana juhudi katika kumi la mwisho, juhudi ambazo hazikuonekana katika kumi la mwanzo na la pili. Juhudi yake ilikuwa maradufu Rasulullah katika kumi la mwisho, kinyume na sisi. Ukitaka kujua Ramadhani inaisha, angalia safu za wenye kusali misikitini na wenye kuingia msikitini, bali angalia idadi ya safu zilizokuwepo pale, utajua idadi ya safu za siku zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani sisi kinyume na Mtume, Mtume Ramadhani inaisha ndo bidii inapanda zaidi. Sisi Ramadhani inaanza ndo bidii inapanda, lakini Ramadhani inaisha bidii inamalizika, inaondoka kabisa. Mtume swalla salam akifanya mambo matatu. Jambo la tatu, ahya lailahu, alikuwa anakesha kwa kufanya ibada siku zote zile 10 ambazo zimebaki. Shughuli ya Mtume ni hiyo. Sisi shughuli yetu ni ipi? Tuone aibu juu ya nafsi zetu kwamba Mtume amepewa salamu maalum, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako yaliyopita na yatakayokuja. Sasa anatafuta nini katika kumi la mwisho kufanya juhudi ya kufanya ibada kama kasamehewa makosa yake? Alafu sisi tulio na makontena ya madhambi tunalala, tunakoroma, tunazembea, tunaacha siku hizi zinapita, wakati ndani yake kuna kitu muhimu Mtume alikuwa anakitafuta na anawaambia Waislamu wakitafute. Kitu gani? Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watakaoipata Lailatul Qadr. Anasema hakika hii Qur'ani tuliishusha katika usiku wa cheo. Utajuaje usiku wa cheo ni upi? Usiku wa cheo, usiku mtukufu, usiku wenye fadhila. Khairun, ubora wake, min alfi shahr, ni kuliko miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Usiku mmoja tu ukibarikiwa ukaafikiwa kufanya ibada ni kama mtu aliyefanya ibada miaka 83 na miezi kadhaa kwa usiku mmoja. Vipi ukiipata Lailatul Qadri katika Ramadhani tatu? Vipi na wewe leo ni Ramadhani yako ya 40 kutokea ufunge, kama ulijaliwa kupata Lailatul Qadri katika Ramadhani zote? Vipi ikiwa una miaka 70 katika Lailatul Qadri umezipata? Hawa watu ummati Muhammad umri wao ni mdogo, kwa sababu zamani huko mmoja katika mitume waliopita alimpata mama analia sana kaburini, akamuuliza unalia nini mama? Akamwambia, mwanangu, Amekufa mdogo maskini, ala haja enjoy life. Ana umri wa miaka mingapi? Mwanangu kafa na miaka 100, maskini hajaona dunia, kafa mapema. Anaambia wewe unashangaa eti unamwomba Mungu na kumlilia kwa nini kafa mapema. Utakuja umma huko umri wao wataishi miaka 50 na 60. Huyu kaka miaka 100 unasema kafa mapema. Walikuwa muammarin. Ukisikia utasikia miaka 200, 300, 500. Nabii Nuh miaka 950. Lakini sisi tutakuja kuishi umri mdogo. Yule mama anaambiwa kuna watu wataishi miaka 50 na 60, na ndio Mtume aliyosema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilun man yajuzu dhalika, ni wachache watakaopenya zaidi ya 60 na 50 na 70, ni wachache. Ukiona umepenya ni katika hao wachache. Ukiona umefikisha 70, 80, 90 bado upo, ni katika hao wachache ambao wanakula bonus, ambao wamepitiliza. Mtume kafa na umri wa miaka 63, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq pia kafa na umri wa miaka, na wengi ukihesabu katika masahaba wachache kama akina Anas ibn Malik, akina Abdullah ibn Umar walikuja baadaye wakavuka zaidi hapo. Anas ibn Malik kafa mwaka wa 93 Hijria, 93, karibu miaka 100. Alikuwa na umri mrefu sana, mpaka na ukiwa katika umri huo, waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, umepondwa pondwa, macho hayaoni vizuri, nguvu hazipo tena, mpaka uwekwe juani upate jua kidogo uwe active, mambo mengi. Angalia sahaba huyu alivyokuwa mtu mzima, siku watu wanakwenda kuangalia mwezi wa Ramadhani, na yeye alitokezea anakwenda zake kuangalia mwezi. Watu wametizama, vijana wametizama, hawakuona mwezi. Huyu mzee yeye kasema ha huwa alhilal, ha huwa alhilal, mwezi huo alhamdulillah nimeuona. Watu wakashangaa, sisi wenye macho yetu hatujauona, huyu mzee wa Mungu kauonaje mwezi? Qadhi Iyas ambaye tulihadithia jana, kijana mwerevu sana, wakati ni mtoto yeye, kamuona huyu, alikuwa katika tabi'in, kamuona Anas, anasema mwezi huo, akasema huyu mzee analo lake jambo. Akaenda karibu naye akamwambia, hebu babu nionyeshe mwezi uko wapi? Akasema huwa alhilal, huu hapa. Qadhi Iyas akaangalia vizuri, akaona ukope katika nywele za kope za Anas ibn Malik imepinda kidogo mbele ya jicho lake, sasa anauona kama mwezi, kumbe ni unywele wa kope yake. Akamuondoa hivi, akamwambia hebu sasa nionyeshe tena mwezi, unauona? Akamwambia kalla kalla, la ara, haupo, haupo, siuoni tena. Akamwambia basi si mwezi ule. Angalia utu uzima huo namna unavyompeleka mpaka unywele wake mtu anadhani ni mwezi. Na mimi na wewe tunafika katika daraja hizo, bado hatutaki kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kila kitu sio kizuri. Basi ukipewa fadhila ya kuona Lailatul Qadr, ndio maana Mtume katika hadithi anasema man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kunyimwa fadhila za Lailatul Qadri na Ramadhan, huyo amenyimwa. Hiyo Lailatul Qadri iko wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iltamisuha fi ashri al-akhiri min Ramadhan, itafuteni katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambalo linaanza usiku wa leo 19 kuamkia 20. Anzeni kutafuta Lailatul Qadr. Bali katika hadithi nyingine kataja hasa Mtume siku, anasema fi tasiati wasabiati walkhamisa, 29, 25, 23, na katika riwaya nyingine katika autar zile namba pweke 21, 23, 25, 27, 29. Utafuteni usiku wa cheo. Ipo lahadhati Mtume saw sallam katika hadithi ya Imam Muslim anasema alitoka kwenda kuwapa habari watu walivyowaona wana hamasa, wanataka kujua Lailatul Qadri iko wapi. Akatoka kwenda kuwapa habari.
Kwa sababu Allah amemuonyesha. Kufika njiani kuna watu wakawa wanazozana, wanagombana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kushughulikia lile akasahau, faunsiya, akasahaulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni siku gani ya Lailatul Qadri. Akawaona Waislamu akawaambia, wallahi nilikuwa njiani na kuja kukupeni habari usiku wa Lailatul Qadri uko wapi, siku gani, lakini nimekuta fulani wa fulani wanagombana njiani nikasahaulishwa. Lakini nyinyi utafuteni usiku huo katika kumi la mwisho, hususan katika siku pweke. Sisi tuna nafasi ya kupata Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu atujalie tuupate Lailatul Qadr. Amali yoyote bora ifanye usiku huo. Kuanzia leo anza kuwa na mikakati, na ndio maana Mtume akifanya i'tikafu msikitini, i'takafa hatta faraqa alhaya. Hadithi zinasema kakaa itikafu mpaka Mtume akafa. Wa ba'da an faraqa alhaya i'takafna zawjatuhu ba'da, wake zake nao wakakaa itikafu. Na itikafu maana yake ni kuingia msikitini kwa nia ya ibada, utoki humo isipokuwa kwa dharura. Unakaa, unasali, unasoma Qur'an, unafanya mema. Hiyo itikafu thawabu zake ni kubwa sana. Ndio maana Mtume hakuacha kufanya itikafu mpaka kumalizika kwa uhai wake. Mtume katika maisha yake alifunga Ramadhani 9. Ramadhani alizoziwahi Bwana Mtume ni 9. Ukipiga hesabu katika historia, wakati ilivyofaradhishwa saumu ya Ramadhani mpaka kuondoka kwa Mtume katika mwaka wa 11 Hijiria, utakuta Mtume kafunga Ramadhani 9 ambazo zote ametuonyesha hadi wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadi ambazo ameziacha katika kumi hili, alikuwa hana maskhara Mtume na usiku wa cheo, anautafuta. Wa huwa alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume mpaka anaulizwa na Bibi Aisha, Mungu mbona amekusamehe makosa yako? Limadha taqumu hatta tatafattaru qadamak, mbona unanyanyuka unasali mpaka nyayo miguu inavimba? Kamwambia, ya Aisha, afala akuna abdan shakura, hii inaonyesha shukrani zangu kwa Allah. Sisi ndio tuna haki ya kulia, kufanya ibada kwa wingi ili tusamehewe makosa yetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.